Yes, hello hello watazamaji wa Badilika TV. Kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia Instagram, Facebook, tunapenda sana kukushukuru, lakini kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia YouTube, usipite tu kwa kuangalia, subscribe hapo, weka comment. Mbele yako ni Master Code, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Alikiri mwenyewe kwamba yeye ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Yeah, of course.
Bana Master Code, robo finali uso kwa uso Young Africans pamoja na Azam FC. Hebu tuanzie hapo Muungano Cup. Unahisi Dar es Salaam Young Africans anaweza kufurukuta mbele ya Azam?
Hii mechi ukiangalia quality ya wachezaji, sisi hatuna ubavu wa kumtoa Azam. Ukiangalia ubavu wa wachezaji tuliokuwa nao na wachezaji wa Azam, mechi itakuwa imebezi upande mmoja. Azam atamiliki sana mchezo kama atachezesha kile kikosi chao ambacho walichezesha kwenye ligi. So naiona mechi ngumu, lakini kwenye pichi huwa inatokea matokeo mengine. Sasa inawezekana ukawa na kikosi kizuri lakini ukafungwa. Bahati pia ipo kwenye mpira, lakini ukiangalia quality ya wachezaji wa Azam na quality ya wachezaji wetu ni vitu viwili havifanani kabisa, unaelewa. Kwa hiyo sijajua yani mechi itakuwa vipi, atakayekuwa bora zaidi ndio atakayeshinda, lakini ukiangalia quality Azam anatuzidi kila engo.
Jana bana, benchi la ufundi lote la Dar es Salaam Young Africans lote lilikuwa uwanjani kumtazama Azam FC, lakini natumai malengo yao au matarajio yao yalienda kinyume baada ya Florent Ibenge kuchezesha watu ambao hawachezi hata kikosi cha kwanza cha Azam FC. Unahisi huenda wakapata chochote kuelekea mechi inayofuata?
Ile ndio tafsiri ya kocha mzuri. Kocha mzuri huwa anafanya hivyo mara zote, kwamba huwa anaamini kila mchezaji, achezeshe mchezaji yule yule kila siku kama ilivyo kwa timu zingine. Lakini Azam wao huwa wanafanya rotation, wanampata magolikipa wao, unaona mara Manula, mara Foba, mara sijui nani, mara nyingi wanakuwa wanafanya rotation. Kwa hiyo kocha mzuri huwa anaamini kila player, kila mchezaji. So tulikuwa tuna haki ya kwenda kuangalia ile game ili kuweza kujipima tutawavaa vipi, kwa sababu ukiangalia mechi ambayo tumecheza nayo kwenye ligi, mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, yani ngumu sana sana, yani ilibaki hivi ile mechi tufungwe. Kwa hiyo hii mechi ya tarehe 25 ya Zanzibar hii tulikuwa tuna haki na tulikuwa tuna kila sababu ya kwenda kuiangalia ili tuweze kugundua wapi panapovuja, wapi ambapo tutafanyia kazi. Lakini kibaya zaidi, Azam nao walikuwa na akili zaidi kuliko sisi. Wenyewe walichezesha kikosi cha pili ili tusiweze kumaki wachezaji wao, tusiweze kujua udhaifu wao, tusiweze kujua mbinu ambazo wamezitumia ili kuweza kushinda. Kwa hiyo bado tuna kibarua kigumu, tumeingia tu uwanjani lakini hatujanufaika na lolote.
Bana, leo mechi zingine zinachezwa za Muungano ikiwemo Kumrazi Singida Black Stars, lakini pia Simba Sports Club.
Na Simba
Yeyote anayepita hapa anaenda kukutana na mwenzie nusu fainali.
yeah.
Unaonaje hapa Singida watapita au Simba watapita?
Kwa hizi timu ambazo zimeenda Zanzibar hizi, sioni timu ambayo ya kuweza kubatwa na Simba. Yaani hizi timu zote ambazo zimetokea huku bara, ukianzia Azam, sisi Yanga au Singida pamoja na Simba wenyewe. Simba ndio timu ambayo giant team, Simba ndio timu ambayo iko fit kila engo, mawinga, wale striker wao, mabeki, viungo, yani kila kitu. Simba ndio iko imara. Kwa hiyo sioni timu ambayo inaweza ikabatwa na Simba ikaweza kuwatoa jasho au ikawapa alama ya maulizo Simba kwamba tucheze, unajua zile. Kwa hiyo naona Simba wana kila kitu, wana kila sababu ya kwenda kuwin huu ubingwa wa Muungano Cup.
Juzi Dar es Salaam Young Africans alishinda kwa goli 4. Watu wakasema kwamba timu aliyocheza nayo ndio imepanda daraja, haina hata uzoefu sana. Lakini leo mnyama anadondoka dhidi ya Mafunzo, timu moja ambayo ni ngumu, lakini pia Singida Black Stars naye anadondoka na timu ambayo ni ngumu pia. Unahisi lolote linaweza likatokea?
Of course timu ambayo wanacheza na Simba ni ngumu, wenyeji sana wa ligi ya kule Zanzibar, Mafunzo ni watu ambao wapo sana kwenye ligi na si wageni kwa Simba, huwa wanacheza nao mara nyingi sana, Mapinduzi na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo Simba wamekutana na timu ngumu ambayo Simba wana kila sababu ya kujipanga vizuri, kuweka mipango vizuri ili waweze kashinda, kwa sababu hawezi kuidharau ile game, unaelewa. Ni game moja tough sana, na ndio timu pekee ambayo imekutana na kizingiti kikubwa sana kuliko timu zingine zote ambazo zinacheza haya mashindano. Azam wanacheza na timu ndogo, sisi Yanga tunacheza na timu ndogo ambayo imepanda daraja, Singida nao wanacheza na timu ndogo, yaani Simba peke yao wanacheza na kizingiti kikubwa. Kwa hiyo maybe baada ya hapa Simba akibahatika kutoka hapa kwa hao jamaa Mafunzo akaenda kukutana na Singida, kwao itakuwa ni nyepesi zaidi kuliko mechi ya leo.
Kwa nini unasema hivyo wakati Singida Black Stars pamoja na Mafunzo, Singida Black Stars inaonekana ni kubwa kuliko Mafunzo?
Ni ukubwa kwa kuitaja tu na kwa uzoefu, yani watu wengi wamezoea kuitaja Singida, lakini ukiangalia kwa ukubwa na uwenyeji ni wale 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 Mafunzo. Mafunzo wapo kwenye ligi muda mrefu, Mafunzo wamefanikiwa vitu vingi sana, lakini Singida ni timu ambayo mara imebadilishwa jina, mara hivi mara hivi. Kwa hiyo timu ambayo ina maama, haina ile maskani maalum. Kwa hiyo ukiangalia kimkakati zaidi au ukiangalia kimashindano, Mafunzo ni wakubwa kuliko hii timu ya bara ambayo ni Singida.
Master Code, kutokana na uwezo ambao unauona Mafunzo au ugumu wa mechi, ni sahihi kocha kupanga full mkoko?
Alafu uzuri wa Simba wao hawana wachezaji tu ambao wanategemea kwamba hao hao wacheze hao hao kila siku, kama ilivyo sisi kwetu akina Max hao hao, akina Pacome hao hao, akina Djigui Diarra hao hao, tofauti na wenzetu Simba. Simba wao wanafanya rotation mechi zao zote, wewe unakuta ukiangalia kikosi kinabadilika badilika, unaelewa. So leo utegemea kuona kikosi kingine kabisa, yani hata kama si yani hata kama tubadilika tu, lakini kuna wachezaji kuanzia watano mpaka wanne watakuwa kikosi kile ambacho watu hawajakizoea. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa mechi, kutokana na uzoefu wa wachezaji wa Simba, quality yao, na ukikompare timu ambayo anaenda kubato nayo Simba hawawezi kupanga kile kikosi ambacho watu wanakiamini sana, sababu wachezaji wote wa Simba ni wazuri.
Master Code, tukitoka muungano sasa, uso kwa uso Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mnyama Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo NBC Premier League. Lakini upande wenu mna masikitiko kumkosa Mudathir Yahya,
Kwa ndio pagumu hapo.
lakini wengine watakuwepo.
Mudathiri anaweza akacheza Zanzibar, kwa sababu Zanzibar kama tusipocheza vizuri, yaani kama tukicheza vizuri na Azam tukashinda hii game, tunaweza tukakutana na Simba kule kule Zanzibar. Kwa hiyo kutakuwa kuna mechi mbili za dabi ya Zanzibar kule finali ya Muungano and then tarehe 3 hapa Mei. Kwa hiyo hizi mechi zote naziona ngumu Simba akishinda. Hizi mechi zote naziona ngumu Simba akienda kuchukua alama kwetu. Kule tunamkabidhi kombe la Muungano, huku tutakuja kumpa alama 3. Kwa hiyo ni mechi ngumu, mechi ambazo za kiushindani, lakini kwa namna ambavyo Simba tulivyomfanya kipindi hiki cha siku za karibuni, ana kila sababu ya kujiuliza na ana kila sababu ya kushinda. Kama unavyokumbuka mechi ya Zanzibar mara ya mwisho ile Simba alishinda, ingawa refari alikuwa na maamuzi yake. Kwa hiyo safari hii kama refari akiwa amesimamia sheria zote 17, nina imani kabisa kwa 100% Simba anaenda kuwin game zote mbili, fainali ya huku kama tusipotolewa na Azam na mechi ya ligi.
Na wao wanawatamani, wanasema wanataka wamalizane na nyie huko huko mlipokuwa mnasema nyie mnapita Guantanamo.
Hata mimi natamani pia mechi zote mbili, yaani natamani Simba tucheze nao Zanzibar, tucheze nao kwa ili hizi kelele ziishe, kwa sababu ukiangalia watu wengi sana huwa wanaishi kwa kukariri, hawajui mpira, unaelewa. Sasa natakiwa mpira uujue. Kama una wachezaji bora, una kikosi kizuri ambacho kinafanya vizuri, huwezi kutamani, huwezi kuogopa kucheza na timu kama hizi mara nyingi. Kwa hiyo Simba hata kama akisema acheze na sisi mara kwa mara kila siku, Simba ana uwezo wa kucheza na wakashinda hizo game.
Lakini upande wenu furaha inazidi kuongezeka baada ya kumuona Prince Mpumelelo pamoja na Depu wakirudi mzigoni.
Hao wachezaji si wapo. Dube yupo muda wote kwenye klabu yetu, ameanza Azam, amekuja kwetu, hajawahi kuwa mfungaji bora. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatishiki kwa namna yoyote, ni mchezaji tushamzoea kwenye ligi, unaelewa. Na huyo Depu naye ni mchezaji wa kawaida tu, mchezaji wa timu ndogo. Mechi kubwa huwezi kumuona Depu wala huyo Dube kwenye hizi game tough hizi, unaelewa, game za kushambuliana. Hawa wachezaji utawaona kwenye mechi ambazo hazina interest, mechi ambazo hazina ushindani, ndio utawaona wanacheza vizuri. Kwa mfano tukicheza labda na Singida, labda tukicheza na Pamba, yaani zile mechi ambazo hawa tunawawini tunawaweza kivyovyote, ndio utawaona jamaa wanawika sana, wakina Okello wanapiga assist, lakini Okello mpeleke kwenye mechi za Azam apige hata assist, yani anapotea kabisa kama hayupo uwanjani. Kwa hiyo amewaka kwenye mechi ndogo, maana nakwambia hivyo, zile assist zake ngapi, sita zile ambazo anazo kwenye ligi ni mechi ndogo, kapiga assist dhidi ya Mbeya City 3, kapiga assist mbele dhidi ya nani ya wa Prison ambao wanashuka daraja assist moja, kapiga assist zingine mbili dhidi ya nani mashindani hawa Pamba.
Yeye anasema amewaka Okello.
Kwa hiyo sita ni zote ni timu ndogo ambazo zipo mkiani, wewe unashindwa. Yaani ndio wewe yani ukacheza na hizo timu, yani Mbeya City wamepotea vile mazima, utashindwa kupiga assist, au Prison wako chini kabisa unashindwa kuweka assist, au unacheza na Pamba ambao tayari ile mechi second half alikuwa ashapotea.
Kwa nataka kusema wanapiga bomu mochwari.
Ni sawa na kupiga wewe mwanzo na kujisifu umeua. Timu zote zile zilikuwa zimepotea, hazipo kwenye system nzuri, hazipo kwenye upinzani ule ambao wa kuweza kumfanya mchezaji yani atumie akili ya ziada ili aweze kushinda. Yani ni wachezaji ambao tumecheza nao kwamba tunawamudu kivyovyote, ni kila engo. Kwa hiyo sijashangaa yule kupiga assist, wala sijashangaa nani sijui nani Pacome kwenda kushinda ile game. Ni type ya mechi ambazo Tulikuwa tumezitawala kila engo, kwa hiyo siwezi kushangaa wao wachezaji kupiga sisi.
Mimi Master Code nipende kukushukuru sana, mpaka wakati mwingine tuone nusu fainali inasemaje dhidi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam.
Asante sana. Baada ya nusu fainali tutakuja tutajadili pia.
Shukran sana.
Haina noma.